Siwaungi mkono wanaosema eti ukipigiwa ni siri ya ndani. Simulizi Club hawajaacha kukuletea kile kilicho bora, na hii ni Siku za Giza sehemu ya 3. Ni hadithi mujarab iliyoandikwa na mwandishi nguli Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23.
Na hii ni sehemu ya 3. Asubuhi nilisahau kukuuliza kitu. Rais alianzisha maongezi na akapewa usikivu na mkuu wa usalama. Kuna kijana wako mmoja miezi ya hivi karibuni alifanya tukio la mauaji kwa aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Matoke Wambura. Kesi yake imefika wapi? Aliuliza. Mheshimiwa Rais, kijana yule aliitwa Mande Izimbura. Kesi yake imeshatolewa hukumu na alihukumiwa kunyongwa. Bwana Wandiba Yobe, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, alijibu kinyenyekevu. Rais aliguna huku akimtazama usoni, akauliza, mbona haraka sana? Mna hakika uchunguzi ulikamilika na kumtia hatiani? Ndiyo Mheshimiwa Rais, tulishirikiana vyema na kitengo cha upelelezi kutoka jeshi la polisi. Ushahidi ukapatikana kwa haraka na mahakama haikuwa na sababu ya kuzunguka sana, ingali ushahidi wa kumtia hatiani upo. Wandiba Yobe alijibu. Hongera kwa kulimaliza haraka jambo hilo, lakini mlijua sababu ilikuwa nyuma ya tukio hilo? Rais alihoji kwa mara nyingine. Ni kisasi tu Mheshimiwa Rais. Mande alikuwa na kisasi kwa kiongozi wake wa zamani, kisasi cha kuingiliana kwenye mahusiano ya miaka nyuma kidogo. Mkurugenzi alijibu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba bosi alimwingilia kijana wake kiasi ikawa chuki kubwa namna hiyo? Aliuliza tena. Ndiyo mkuu, mkurugenzi alijibu. Lakini sioni kama Matoke Wambura alikuwa na hizo tabia, hafananii kabisa. Hivi Mande kabla ya tukio alikuwa anafanya kazi kitengo gani? Rais alimaliza kwa swali. Alihamishiwa hapa Ikulu na kupelekwa Masijala, taarifa za siri zinazotoka kwenye dawati lako na dawati langu pia. Wandibu alijibu. Kumbe alikuwa hapa Ikulu? Kweli jengo hili ni kubwa sana kiasi nashindwa kuwafahamu watu wote. Lakini kwa nini aliondolewa ofisi ya makamu wa rais? Nakumbuka yeye ndiyo alikuwa mlinzi mkuu na aliwahi kuwa mlinzi wangu mtiifu sana. Rais alisema. Mheshimiwa Rais, ni kawaida kubadilishiwa majukumu kila baada ya muda fulani. Pia ofisi ikipata kiongozi mpya huwa ni lazima waliokuwa wakihudumu kwa kiongozi aliyepita waondolewe na kupangiwa majukumu mengine. Ndivyo ilivyotokea kwa Mande Izambura, na akahamishwa ofisi yako na kupewa majukumu ya kuwa mhifadhi wa nyaraka nyeti sana. Mkurugenzi alifafanua. Sawa, alijibu na kuingia kwenye gari. Mpambe wake akafunga mlango huku mkurugenzi wa usalama wa taarifa akiondoka kuelekea kwenye gari lake. Dakika moja baadaye msafara wenye gari zaidi ya 20 ulikuwa ukitoka Ikulu ya Dar es Salaam kuelekea wilayani Bagamoyo kwenye uzinduzi wa kianda cha kusindika samaki wa maji chumvi. Wakati msafara wa rais ukielekea Bagamoyo, katibu mkuu kiongozi Balozi Vedastus Kaunya alikuwa anaingia ndani ya ofisi yake. Akavua koti na kuliweka juu ya meza. Akalegeza tai yake na kuegemea kiti huku kichwa chake kikiwa juu na macho akitazama pangaboi lililokuwa tuli likisubiri kufanya kazi endapo kiyoyozi kingeleta itilafu. Ndoto zangu zilikuwa ni siku moja kufanya maamuzi na sio kuamriwa kufanya maamuzi. Umewahi sana kukalia kiti ambacho nilitamani na unalijua hilo. Ukaona vyema ujiwahi kuchukua nafasi yangu niliyostahili na sasa umekuwa rais. Nina sifa zote za kuwa hapo na sio wewe, na kuzidi kila kitu, na nafasi hiyo ilikufikia kwa bahati mbaya. Una mengi ulionifanyia na sijawahi kuyasahau.
Vedastus Kaunya aliwaza huku akijizungusha kwenye kiti. Yote naweza kusahau, lakini kamwe siwezi kusahau ninachokudai. Hicho ni lazima nikichukue, na njia ya kukichukua ni moja tu, na naijua mimi. Alipowaza hilo akatulia bila kujizungusha. Akakunja ndita huku taswira za watu wawili zikimpita kichwani mwake. Alipoona kuwaona wale watu kwenye mawazo pekee si suluhisho, akaamua kuchukua simu yake na moja kwa moja akaingia kwenye kitabu cha picha. Akaperuzi picha kadhaa na mwisho akaifikia picha mojawapo iliyokuwa na watu wawili waliotofautiana umri kwa zaidi ya miaka 18 hadi 20. Ipo siku nitakuwa huru kama hawa watu, aliwaza huku akiondoa zile picha na kurejesha sehemu kwenye mfuko wake. Akachukua mkoba wake wa kazi na kuufungua. Akaingiza mkono na alipotoa kulikuwa na simu ndogo ya kubofya. Kwenye ile simu akabonyeza alama ya nyota na kukandamiza. Muda mfupi baadaye ilisikika sauti ya roboti la kike. Your number please. 007 Adra. Veda ajitambulisha bila kuongeza neno. Roboti nalo likawa kimya kwa sekunde kadhaa kabla sauti ya mtu halisi kusikika. Ripoti yako inasemaje? Hajaweka wazi nia ya kugombea. Hana imani na mradi wa umeme wa mafuta na anataka kufufua mradi wa gesi ya Mtwara. Vedastus alijibu. La ziada? Upande wa pili uliuliza. Anahitaji kujua pesa bilioni 900 zipo wapi. Anataka kujua kwa nini alitaka kuuawa wakati akiwa South Africa. Hana imani na kila mtu. Nadhani utakuwa umewaza namna ya kumdhibiti asifanye yote hayo. Njia ni moja, auawe, Vedastus alisema kwa msisitizo. Ni swala ambalo hatukuwa na mpango nalo. Alitakiwa kushushwa kisiasa na kupokonywa mamlaka kwa muhula wa pili. Hatuafiki kifo. Huo ni uhaini ambao unaweza kuja kutuletea taabu huko mbele. Kwa sasa hana msaada, ila akiupata ni lazima tutaibika. Kuzuia yote haya ni lazima alambe mchanga wa kaburi. Hatunaga suluhisho la namna hiyo kwa uharaka huo unaotaka. Tulia, tuendelee kucheza na wapiga kura wake na wajumbe wa kamati kuu. Maslahi yetu yapo mashakani, lakini hilo unalotaka ni suluhisho la mwisho kabisa. Sawa, maagizo yoyote tutakupigia. Upande wa pili ukakata simu. Hiki sicho ninachohitaji kwa sasa. Hawa jamaa nadhani hawamfahamu vema Maduhu Nkumbi. Akiwa na shaka na jambo ni lazima atalitafutia ufumbuzi kwa namna yoyote. Na sasa ndiye rais, na unategemea nini? Kibaya zaidi, ana wasiwasi na kila kitu kinachotokea. Balozi Vedastus aliwaza huku akichukua simu yake kubwa na kuingia kwenye kitabu cha kumbukumbu za majina na kuitafuta namba aliyohitaji. Alipoipata akapiga. Tuendelee na mpango wetu, endelea kufuatilia kila hatua na iwe ndani ya muda mfupi, alisema bila kusubiri majibu, akakata simu. Wao wanahitaji kulinda maslahi, lakini mimi nadai vitu muhimu sana na siwezi kuvipata bila kufanya hiki nilichopanga, aliwaza huku akiangusha tabasamu la kivivu. Alijua fika majirani zake walikuwa wakiteswa na harufu ya sigara aliyokuwa akivuta usiku huo. Usiku uliokuwa umetulia na kusikika kelele za wadudu na wanyama wapendao kuzunguka kwenye makazi ya watu nyakati za usiku. Licha ya kujua alichokuwa kikivuta hakikuwa sahihi, lakini hakuonekana kujali kabisa wala kuhofia mazingira yaliyokuwa yakimzunguka. Naam, alikuwa katikati ya kota za jeshi la magereza na nyumba yake ilikuwa umbali mfupi kutoka alipokuwa makazi ya bwana jela. Hilo halikumshtua wala kumhangaisha akili yake. Lilikuwa likimsumbua lilikuwa kwenye akili yake kuliko kitu chochote. Lilimsumbua ni kumchukulia muda wake mwingi kulitafakari. Halikumwanza siku hiyo pekee, bali lilikuwa limedumu kwenye akili yake kwa zaidi ya siku 5. Lilianza siku ya kwanza tu alipoitwa Kukutanishwa na mtu aliyekuwa kwenye siku za mwisho za uhai wake, uhai ambao ulikuwa mikononi mwake yeye mvuta bangi asiyeogopa eneo la kuvuta sigara yake. Macho yake yaliinuka kidogo na kutazama ukutani. Saa ya ukutani iliyopasuka kioo chake na kuchakaa ilimjulisha kuwa ile ilikuwa ni saa 6:30 usiku. Aliguna baada ya kugundua alikuwa amekaa pale kwa zaidi ya saa 4. Macho yake yakarejea pale alipokuwa amekaa, yakaishia juu ya meza ya mbao chakavu iliyokuwa na sahani moja ya udongo, sahani ambayo ilichafuka na kubadilika rangi yake kwa majivu ya sigara za dukani na sigara yake pendwa, bangi. Sahani ile ilikuwa na vipande vitatu vya msokoto wa bangi ambayo ilikuwa haijavutwa. Pembeni ya sahani kulikuwa na kipande cha gazeti kilichokuwa na karanga mbichi karibia robo kilo. Maji ya bomba nayo yalikuwa kwenye kikombe cha bati na hayakuonekana kuguswa tangu yawekwe hapo. Macho yake hayakuhitaji hivyo vyote, yalihitaji kuona kilevi kilichokuwa kwenye chupa iliyobanduliwa lebo zake. Naam, alikiona kile alichokusudia kukiona. Alikwangua koo lake huku akirejesha msokoto wa bangi uliokuwa nusu kwenye sahani iliyokuwa mezani. Mkono wake wa kuume ukaidaka ile chupa na kuipeleka mdomoni kwa pupa. Akagida funda mfululizo mithili ya mtoto mwenye kiu ya maziwa ya mamae. Alipotua chini, chupa ilikuwa tupu na ikaongoza idadi ya chupa nyingine zilizokuwa tupu kando ya mguu wa kulia. Akasimama wima huku akifinya macho yake ili kuweka sawa uoni wake ulioanza kuchotwa na ulevi wa pombe za kienyeji na sigara. Akaupata utimamu wake kidogo na kuanza kupiga hatua kuelekea kilipokuwa chumba chake, chumba ambacho hakikuwa na kitu kingine zaidi ya kitanda kidogo cha ukubwa wa futi 3 kwa 6. Akakitizama kwa namna ya kukishangaa kana kwamba ni mara ya kwanza kukiona. Akapiga hatua nyingine na kukifikia, kisha akawa kama anajiandaa kurukia bawani. Akasita huku akianza kubishana na maamuzi yake, ama alale au arejee sebuleni kumalizia chupa mbili za pombe yake aina ya Wanzuki. Akalipata jibu, akaghairisha kujitupa kitandani. Akaghairisha kujitupa kitandani na kurejea sebuleni, na ikawa tofauti na alivyojiamulia. Badala yake akaishia kukaa kwenye kochi na kusinzia bila habari.
Naam, tuweke kituo. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club, na msimuliaji wako ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, Hussein Omar Molito. Falyatafadhal, kama bado huja subscribe channel yetu, hujachelewa kabisa. Bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, bonyeza kikengele. Hii inamaanisha kwamba kufanya hivyo, kila tukiposti hadithi mpya, simulizi mpya, unaweza kuipata moja kwa moja. Unangoja nini sasa? Chao.